Sisi kama watendaji tunajiita vijana wa Magufuli, timu Magufuli ambao tumeteuliwa katika awamu hii ya tano, serikali ya awamu ya tano, tunapata nguvu ya kupambania Watanzania kwa sababu mwanga tunauona, na huo mwanga tunauona kwa sababu ya utendaji uliotukuka wa Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Dr.
Vijana Magufuli. Yeah. That's true.
John Pombe Joseph Magufuli. Yeye angeweweseka huku chini tungeweweseka, lakini yeye kwa sababu amekuwa imara, shupavu, madhubuti na ameweka maslahi mapana ya nchi na Watanzania mbele, na sisi basi tunapata nguvu ya kupigana.
Tungekoseka sawa. Imara.
Ndio maana unaona mimi naweza kusema kabisa, niseme tu kwamba katika kipindi ambacho Kisarawe kama wilaya, kama eneo la utawala imebarikiwa ni katika kipindi hichi cha awamu ya tano. Na sisi tunasema mwaka 2020 Mheshimiwa Magufuli huku lazima ashinde kwa 100%.
Basi tuna
Hiyo haina mjadala, kwa sababu mambo aliyoyafanya kwenye wilaya yetu, maji yanakuja kwa mara ya kwanza, maji safi salama ya uhakika, vituo vya afya vimejengwa, zahanati zinajengwa, shule hapa tunavyozungumza tuna miradi ya shule za msingi tu miradi sio chini ya 30 ya madarasa, ujenzi wa madarasa shule ya msingi tu, sijagusia shule za sekondari. Tumeanzisha A level Maneromango mwezi huu wa saba, tumeanzisha A level Kimani sekondari. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri hapa, sijagusia barabara ambayo inajengwa kuanzia Kisarawe Maneromango, na sasa hivi tuna mpango Maneromango iende paka Rufiji Selous, kwa sababu tunafungua eneo la utalii kupitia Kisarawe.
la utalii sasa.
Kwa hiyo mambo mengi ya msingi ya kimaendeleo yamefanyika ndani ya muda huu wa serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo sisi tunafarijika sana kama vijana kwamba tuna kiongozi ambaye amejitoa. Tunasema kwamba amejitoa kwa ajili ya Watanzania na anafanya miradi mikubwa. Hii nimezungumza miradi ya Kisarawe tu, maana ndio eneo langu la kujidai.
Kijana ni kweli.
Lakini nikianza kugusia miradi ya kitaifa huko mtazimia. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama.
Na ni kweli. Naambiwi tazama, ya ni kweli.
Wote tunaona utendaji wake ambao umetukuka ambao anaofanya. Na sisi kwa kweli vijana kama vijana tunahamasika. Na naomba vijana tuige mfano wa Mheshimiwa Rais.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mheshimiwa Rais yeye hana cha kupoteza. Angeweza tu kuamua afanye tu, wanasema business as usual.
Yes.
Kwa sababu kwanza ni mtu mzima, pili kesho yake ni ndogo kuliko jana yake.
Exactly.
Lakini sisi vijana jana yetu ni ndogo kuliko kesho yetu.
Exactly.
Kwa hiyo ni lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tumtie moyo, tumpongeze, lakini cha ziada tumuunge mkono kwa kufanya vitendo kama hivi mnavyofanya nyinyi.
Nashukuru sana.
Kushirikiana na serikali, kutoa huduma kwa jamii, kushirikiana na viongozi mbalimbali, hasa viongozi vijana, kuwatia moyo, kwa sababu kazi hizi tunazofanya ni kubwa sana na changamoto za nchi bado ni nyingi na tunahitaji kuzitatua kwa umoja wetu. Kwa hivyo naendelea tu kuwashukuru na naomba tu hiyo sio mara ya mwisho kuja Kisarawe.
Nashukuru sana.
Kisarawe tunasema ni ya vijana, viongozi wote ni vijana, kuanzia chama mpaka serikali, kwa katika ile top layer, top tier ni vijana.
Yeah.
Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha kwamba muendelee kuja hapa Kisarawe, tuko pamoja na tuendelee kupeana mawazo na kupenda kutiana nguvu.
Nashukuru sana.
Safari yetu bado ndefu.
Sisi kama Jukwaa la Wazalendo na mimi nikiwa kama mtendaji mkuu, leo hii tumefika hapa Kisarawe kwa ajili ya kuonana na kiongozi na mkuu wa wilaya ya Kisarawe, dada yetu Jokate, kwa ajili ya kumsupport na kuunga mkono jitihada ambazo amekuwa akizifanya za kufanya maendeleo. Kisarawe ambayo inazungumziwa kila kona ni kwa sababu Jokate ameonyesha mwanga pamoja na watendaji wenzake, jinsi ambavyo wilaya inajipanga kutokomeza zilo kwa watoto wetu, dada zetu na wadogo zetu wa kike. Na sisi kama Jukwaa la Wazalendo tumeona ni vema tukaje tukakabidhi sehemu ya mchango wetu wa boksi 10 za pedi kwa ajili ya kusupport taulo za kike kwa wasichana wanaosoma shule za sekondari na shule za msingi hapa Kisarawe. Tumefurahishwa na utendaji. Moja kati ya uteuzi wa Mheshimiwa Rais ambao sisi kama vijana tunajivunia ni pamoja na Jokate, jinsi ambavyo anafanya kazi, na hii inampa hamasa zaidi pia Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, hata Makamu wa Rais kuhakikisha kwamba vijana anaendelea kuwapa nafasi zaidi, kwa sababu wangekuwa na haribu na sisi tusingekuwa tumefika hapa. Tumefika Kisarawe kwa sababu uongozi wa Kisarawe kuanzia dasi, DC, hata mwenyewe mbunge Selemani Jafo ni kwamba wanafanya kazi nzuri na sisi tumevutiwa na Jukwaa la Wazalendo, na leo ni sehemu moja tu ya hiki tumekifanya. Tunategemea kufanya mambo mengi sana ambao tutakuwa tunamsupport Mheshimiwa Rais kwa kazi ambazo anazifanya, kwa sababu kama Watanzania tumekuwa wakimya sana kuyazungumzia yale mema ambayo nchi inayafanya pamoja na rais wetu anayafanya. Kwa hiyo nimeona ni vema na sisi tumeona ni vema kama jukwaa kuhakikisha kwamba tunajitokeza na tunaizungumzia nchi yetu, tunaizungumzia katika mema ambayo anayafanya. Kuna mambo mengi sana ambayo inatakiwa tuendelee kuyasupport, na ninafurahi kwamba Jokate ametupokea na tunajisikia.
Amani kwamba tuko kwenye mikono salama na kijana mwenzetu, na sisi tunajivunia kufanya kazi na kufika mahali hapa.
Kila mtu ana ndoto, wewe sasa ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.